ده شيء أكيد. ذكريات الليلة دي حضرة مش ممكن تغيب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل ليلة. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. انتوا على سنة نبينا جيتوا وكتبتوا الكتاب، واحنا طايرة الفرحة بينا، والليلة دي القلب داب. إحساس اليوم ده مين فيكم ينسى؟ على طول تجمعكوا أحلى حياة. أجمل فرحة في حياة كل ليلة. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. قولوا ما شاء الله يا رب تعيشوا أحلى سنين. قولوا ما شاء الله يا محلى زوجين صالحين. ربنا يجمعكم ويا بعض في الجنة، ربنا يجعلكم طول العمر متفاهمين. أجمل فرحة في حياة كل ليلة. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. أجمل فرحة في حياة كل ليلة. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله. حلوين والله ما شاء الله، يا سلام يا سلام ما تباركوا يا أهل الله.
Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Jitole kutenda yalo mazuri, naye takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri, hayakufiki ila yenye kheri. Saidia masikini uwatoe huzuni, nao wawe furahani wapate na makini. Saidia masikini uwatoe huzuni, nao wawe furahani wapate makini. Atakulipa manani kwa yako njema hisani, atakulipa manani kwa yako njema hisani, kwa yako njema hisani. Jitole kutenda yalo mazuri, Takupenda Mola Qahari, atakulinda na yalo na shari, hayakufiki ila yenye kheri. Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu, na wema huwa kirimu, furaha ilotimamu na peponi kuwatia. Wenye roho za imani watendao ihsani, hao ilo na thamani, pepo watajishindia. Kwa kuwatazama vyema masikini na yatima, na wanyonge na vilema, kwao wakijitolea. Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu, na wema huwa kirimu, furaha ilotimamu na peponi kuwatia. Wenye njaa kuwalisha, vijana kuwasomesha, pia kuwafurahisha, mazuri kuwafanyia. Wakumbuka kuwa mali si yao ni ya Jalali, kuna mengi maswali kesho yanawangojea. Tenda wema usichoke, wanyonge wafurahike, ili na wewe ucheke kwa Mola ukirejea. Ndiye Mola mkarimu, na wema huwa kirimu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, leo tuko Tana Delta kwa mara ya pili. Tulikuja hapa mara ya kwanza kuweza kufungua kisima ambacho kwamba kiliweza kujengwa na kusimamiwa na kikundi cha Salsabila. Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Safari kama ile ikazua safari ya pili, ambapo kwamba kwenye kufungua kisima ndio ilikuwa msingi na asasi kwa sisi kurudi hapa leo. Kwenye video iliyopita, kwenye sisi kuja siku hiyo, kikatoka kilio ambapo kwamba ni vilio viwili. Kilio cha kwanza ni hichi mnachokiona cha huyu kijana. Kijana ambaye kwamba amepata ulemavu kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala, na ni mtihani kutoka kwa Allah Tabaraka wa Taala. Akasema yeye ya kwamba aomba apate wheelchair pamoja na magongo. Walillahi alhamdu, akatoka aliyetoka, Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri. Kwenye kwake kuiona video, sikitiko lilimshika na huzuni ikampata, akaweza kujitolea na jambo ambalo kwamba hivi mnavyoliona. Na kuna na lengine jambo ambalo kwamba pia amejitolea, lakini kabla ya hapo naomba tumsikize kijana ambaye kwamba leo amepata wheelchair. Asemaje? Karibu sana ndugu yangu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nashukuru kuwa leo nimepata wheelchair yenye ambapo itanisaidia sana, na mara ya kwanza sikukuwa nayo wheelchair kama hii. Wenye ambapo wameniheshimia na kuniinua juu, ambapo wakaona kuwa kilicho changu ni kweli. Nashukuru kuwa mumenisaidia na hii wheelchair. Inshallah Mungu awabarikie na awapatie hekima nzuri katika maisha yenu. Na nashukuru kuwa lingine letu nimepata kitu kinaitwa ugongo, ambapo itanisaidia kuwa katika kutembea kwa mwili wangu. Asanteni sana na Mungu awabariki na jazakallahu khair. Mungu apatie heshima katika ni maisha yenu, na mmeniheshimia na kuninua juu kuwa mimi kilicho changu ni hii. Asanteni sana, jazakallahu khair.
Shukran, barakallahu fik. Ni kijana atoa shukurani kwa wema aliotendewa kwake yeye kupata wheelchair. Ndugu aliotoa wheelchair, nawaambieni ya kwamba kwenye kilio cha pili kilichotoka hapa ni kilio ambacho kwamba walitaka choo. Tatizo kwao ilikuwa ni choo na ilikuwa hawana choo. Kwenye kumleta fundi na fundi kwenye kukagua na kuandika gharama zote ni vioo viwili, cha wanawake na cha wanaume, gharama ikasimama kwenye 120,000. Aliyomfadhili kijana huyu na kumsaidia kijana huyu kwa kumpatia kiti hichi ama wheelchair hii, huyo huyo Mungu amjazi kila la kheri, aliweza kutoa 120,000. Na 100,000 hiyo na 20,000 leo nimekuja nayo na nitamkabidhi ndugu yangu, ndugu Jamal, ambaye kwamba ndiye mwenye kujenga vyoo kama hivyo na ndiye msimamizi kwenye kujenga vyoo kama hivyo. 100,000 hiyo na 20,000 iliyotolewa na ndugu yetu, Mwenyezi Mungu amjazi kila la kheri, Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake fi dunia wal akhira, yeye na vizazi vyake. Mwenyezi Mungu amfurahishe fi dunia wal akhira, wasione mazito katika dunia wala kesho akhira. Angalieni ndugu zanguni, kilio kilichotoka hapa kuhusu vyoo. Kikundi cha Salsabila kilitajwa hapa kwa wazee kusema twawaomba Salsabila mtujengee choo, lakini walillahi alhamdu, Salsabila ikawa iko tayari na ndugu yetu huyu ambaye kwamba alikuwa yuko tayari akawatangulia Salsabila kwa masaa hata si kwa siku moja. Lakini yote yaonesha imani ya kwamba sisi Waislamu ni watu na viumbe ambao kwamba imani tunao, na ni viumbe ambao kwamba twapendana kwa ajili ya Mungu na twastahiki sisi kupendana kwa ajili ya Mungu, kwa sababu katika hadithul Qudsi Allah tabaraka wa taala asema wajabat mahabbati lilladhina yatahabuna fiya, wamestahiki mapenzi yangu wale wanaopendana kwa ajili yangu. Leo kutoka watu kwenye kusaidia watu kama hawa kwa ajili ya Uislamu na kwa ajili ya ubinadamu, biidhnillahil karim, mutapata mapenzi ya Allah tabaraka wa taala. Angalieni faida kwenye kupendwa na Allah tabaraka wa taala na watu kupendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, atasema Allah tabaraka wa taala siku ya Kiyama, aina almutahabuna bijalali alyawma udhilluhum fi dhilli yawma la dhilla illa dhilli, wako wapi waliopendana kwa ajili yangu, kwa ajili ya utukufu wangu? Leo ni wafinike kwenye kivuli changu siku ambayo kwamba hakuna kivuli isipokuwa kivuli changu. Na muomba Allah tabaraka wa taala awafinike kwa kivuli chake kwa wema mliowatendea watu kama hawa. Salsabila mumefanya kwenye kwenu kujenga vile visima, lakini nawaambieni ya kwamba kwenye nia yenu kutaka kufanya hili, Mungu pia atawalipa. Ndugu yangu aliyojitolea 120,000 ambao kwamba ni hii hapa, ndiye huyo huyo aliyojitolea wheelchair pamoja na magongo. Bali sitoshi, kuna na mama mmoja naye ambaye kwamba yuko Dubai. Mwenyezi Mungu amjazie kila la kheri na Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri fi dunia wal akhirah. Vyakula na vitu ambavyo kwamba mmeviona hapa leo ni pesa yake aliyoituma kutoka Dubai. Nakwambia mama, hutohuzunika, hutoteseka, utafurahika kama ulivyowafurahisha vijana hawa na watoto hawa ambao kwamba wako sehemu ya Tana Delta, sehemu ambao kwamba jua ni kali na kiu saa zote wanasikia na hakuna maji tamu. Leo kwenye kupata juice na mineral water, biidhnillahil karim, Mungu atakufaulisha fi dunia wal akhirah. Ndugu yangu Jamal, 120,000 hii hapa ipokee na kuomba nawe useme ya kwamba tayari ushaikabidhi na kazi itaanza lini biidhnillahil karim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awajaze kheri wote kila alochangia katika hii khairati, na hususan ndugu yangu ustadhi wangu Sheikh Muhammad. Na inshallah kazi kama hii ni tutaraji kuianza Alhamisi. Inshallah ndio Alhamisi tutaanza kuleta vifaa, mawe, simiti na vifaa vingine. Inshallah ikichelewa ni Ijumaa ndo kazi itaanza. Inshallah, na huku mtuombea Mungu hii kazi inavyoendelea, na nyinyi Mwenyezi Mungu atawajazi kila la kheri na malipo yenu mtapata inshallah yaum al-qiyama. Jazakumullahu khair wa barakallahu fikum. Shukran jazilan.
Wafika baraka ndugu Jamal, Mwenyezi Mungu akujazie kila la kheri. Hapa napeleka sukani kwa mzee wetu ambaye kwamba ataweza kutoa kalimatu shukri kwa haya ambayo kwamba yamejiri kwao na kufanyiwa na watu ambao kwamba hata hawajui, lakini wamesimama kwenye kutenda wema kama huu. Hakika ni wema na wema siku zote wastahiki kushukuriwa. Naam mzee, tafadhali.
Assalamu alaikum. Sisi na iko shukrani sasa kupata sasa vitu yote sasa nisaidia sasa sisi nisaidia sasa natoa shukrani. Alhamdulillah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukurani kutoka kwa wazee, na siku zote shukurani ya wazee ni dua na dua ya wazee ni baraka. Vijana, tutafuteni dua za wazee, kwani tukipata dua za wazee tutafaulu fi dunia wal akhirah. Nyote mlioshiriki kwenye khairati kama hii, Mwenyezi Mungu ajazie kila la khairi, na yoyote kwa neema yoyote na khairi yoyote ambayo kwamba ameifanya, Allah tabaraka wa taala amjazi kila la khairi. Mimi jina langu mwaliona kwenye mtandao ni Sheikh Muhammad Abdi Obo. Nasema leo hapa, Mungu ajaze kila la khairi kwa sapota yenu ambao kwamba mmenisapoti kwa mambo haya ya khairi. Na namwomba Allah tabaraka wa taala kuanzia mwanzo tulipoanza atulipe kila la khairi na azidi kutupa nguvu tuweze kuendelea kwenye mambo ya khairi. Lakini nasaha yangu naosema ni kwamba twasema ya kwamba asije mtu kwako akataja jina langu, ikiwa wataka lolote kunihusu mimi niulize mwenyewe. Asitaje mtu jina langu kwa lengo la kutaka kuharibiana na kuvundiana heshima. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu katika imani, hapa niko na mama ambaye kwamba ndiye mamake mtoto ambaye kwamba ni mlemavu. Mama asema ya kwamba la, naomba nami ama naomba na mimi nitoe shukrani zangu kwa mpenda kheri aliyomletea mtoto wake kiti kama hichi. Sikitiko la mzazi kwa mtoto ni sikitiko ambalo kwamba ni kubwa sana, na yuwajua namna gani mtoto wake ambavyo kwamba ilikuwa akipata tabu. Asema ya kwamba ana shukurani ataka kumpatia aliyojitolea kheri kama hii, nasi hatuna budi kumpatia mama nafasi. Karibu sana mama.
Asante sana. Haya. Haya. Asante sana. Shukran. Asante sana. Naleta ya gari. Alhamdulillah Rabbil alamin. Arrahman arrahim. Maliki yawmiddin. Shukran. Asante sana. Shukran. Watoto yangu nisaidia insha Allah. Asante sana. Nisaidia Rab min darasa dini Islamu yote nisaidia. Tafadhal tafadhal. Nisaidia tu.
Shukran mama, ni shukurani hizo mama atoa kwa aliyofanya jambo kama hili. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri, innahu waliyu dhalika wal qadiru alayh.
Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Mazuri kuwafanyia.